Ya jamii. Ndugu zetu wanataka kutengeneza mazingira ya kukimbia. Taarifa tunazo. Hii mechi akimbii mtu, mechi ipo pale pale na itapigika tu.
Yaani wakimbia wasije uwanjani kabisa.
Wanataka wanaomba kusogezwa mbele mechi ya ngao ya hisani. Unasogeza mbele, unaenda kucheza lini? Alafu Simba kapangwa na timu gani mpaka aanze kusogeza mechi mbele? Lengo ni nini? Lengo ni kumwogopa Yanga. Yanga tayari kakamilika, shehe. Mimi nimekuuliza, umeiona Yanga?
Nimeiona.
Wala haihitaji stori ndefu. Kasajiliwa Mamadou Doumbia. Umemwona Mohamed Doumbia?
Nimemwona.
Umemwona vizuri? Yaani yule Mohamed Doumbia, ile ni new quality kwenye Young Africa. New quality. Staili mpya, akili mpya imekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini kitu unaizungumzia Simba ambayo wewe hujaiona pia.
Umeelewa? Sheikh, mimi Simba shaiona bwana. Wamefungwa 4 juzi. Unataka niwaoneje sasa?
Hawajaonyesha. Hawajaonyesha.
Wamekula chuma 4, yani mpaka timu inaruhusu 4 na goli, golini Kamara yupo. Mabeki wao waliowasajili wapya wamo. Wamekula lungu 4. Wewe unataka mimi tena nimuone nani?
Kuna mchezo ameshinda kwa goli moja.
Sasa yeye mwenyewe kashinda 1-0. Alafu yeye kapigwa 4. Timu ikisharuhusu magoli na maana ikija kwenye ligi huku kuruhusu magoli kitu cha kawaida. Nimekwambia kwenye timu ya Simba kama ni usajili mpya amefanya basi ni Mpanzu. Kama ni usajili mpya wamefanya ni Elie Mpanzu.
Peke yake.
Lakini sijamuona mchezaji mwingine wa Simba aliongezeka. Huyo Bajabaja, huyo nini anaitwa Bajabaja, Bajabaja nini?
Bajaber, Bajaber. Bajaber.
Huyo Baja. Huyo Baja yani nikimwangalia Awesu Awesu. Nikimwangalia Awesu Awesu na huyo Bajabaja. Awesu Awesu bado ana quality kubwa kuliko Bajabaja.
Ah,
Usofti ni ule ule. Kudansi kujifanya anapiga vipasi vitamu ndo ule ule. Lakini sio mchezaji wa mechi kubwa. Sio mchezaji wa maamuzi. Ni mchezaji wa kawaida, anaweza kwa paraha na KMC akawakera na Prison. Huyo Bajabaja ni Awesu Awesu tu. Yaani sioni tofauti tena, inawezekana Awesu Awesu akawa na quality kubwa kuliko huyo Bajabaja. Hilo nakwambia mimi.
kwa hiyo hao ni Simba walichoongeza kwenye dirisha hili.
Shekhe Jairuti, nikupe habari usichokijua. Mzigo utakaotoka kesho wa Young Africans ni mzigo wa heshima. Kwanza hilo utakao ujue. Ni mzigo wa heshima kwa sababu tulisha seti standard. Standard yetu kwenye swala la quality ya jezi tulisha seti tangu miaka 4 nyuma. Ukiangalia jezi yenye mstari hapa Yanga quality kubwa, Simba ovyo. Ukienda jezi iliyofuatia ikaja jezi ya Mzee Pili ya watu watu, ikaja jezi yenye ramani ya Afrika, imekuja jezi ya msimu uliomalizika, na jezi hii ambayo itaenda kuzinduliwa kesho ni jezi ya heshima. Kama kuna mwana Yanga ataikosa, kwanza utakuwa umekosa kuvaa jezi ambayo itakupa wewe kutunisha kifua mbele kwamba timu yangu iko vizuri. Sio, unanielewa? Yanga mmeiona imeenda kucheza Kigali, Rwanda. Goli tumejifunga wenyewe la kwanza. Na tukatengeneza magoli mengine tukashinda mechi. Sio, umenielewa? Hiyo ndio Yanga. Hiyo ndio Yanga, New Young Africans. Na pale tunacheza hatuna Dickson Job, team captain, hatuna Ibrahim Bacca, hatuna Zimbwe Junior. Mmeiona Yanga ile. Haina Mudathir Yahya Abasi, haina Clement Mzize. Top 5 quality player tegemezi hawakuwemo. Kumbuka Simba kwenye Simba yao wanakula lungu 4, mchezaji alomkosa ni Yusufu Kagoma.
Na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe babu, shughuli ishaisha yo. Hata ukimweka kwenye timu saizi maji ya jioni watu wanapita tu. Utanielewa tu. Wewe huwezi ukanielewa leo. Utanielewa tarehe 16 ninachokwambia. Yaani kwa Shomari Kapombe kule upepo tu. Nya nya nya. Tunaenda kuweka magoli. Nya nya nya. Pacome Zouzoua atatokea kule kule. Msamtangulizie pale tuondoke.
Wameshusha midio lakini za mpira kuna Kante wamemuongeza pale ambaye wanasema ni bora kuliko Conte, walioingiza tu chaka kwa Conte.
Sasa Wanasimba ambao mnakaa mnasubiri kudanganywa kwa maelezo.
Mchezaji azungumzwi mdomoni, mchezaji anazungumza kwenye pichi. Huyo Kante mnaodanganywa, huyo Kante mnaodanganywa, wana Simba, mtakuja kumpiga mtu makofi. Namuona naona kila dalili ya msemaji wa Madunduka akipigwa makofi, anawalaghai.
Kwa nini?
Hamna mchezaji, hamna mchezaji kabisa. Huyo Kante, kama kuna mchezaji ana stack, unajua stack, yani unampa mpira kwenye kucontrol inabidi atulize hata mara tatu.
Wewe ulimuona wapi Godi Yanga?
Sasa mimi sinafuatilia ligi barani Afrika chef. Mimi ligi ya Afrika ni ligi yangu. Hakuna mchezaji ambaye simtambui barani Afrika. Wachezaji wengi barani Afrika nawatambua. Na wachezaji wenye quality kubwa Afrika hii hakuna mtu asiyemtambua. Wewe unatajua mchezaji hata umjui katokea wapi. Lakini ukienda kufuatilia ligi yake kamaliza yeye timu nafasi ya 6. Sasa wewe unamleta kwenye ligi namba 5 kwa ubora, namba 4 tena, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unaenda kutetea mchezaji timu yake imeshika nafasi ya 6 kwenye ligi namba 21. Ligi namba 21 barani Afrika. Kante ligi aliyotoka ligi namba 21 barani Afrika.
Andi zinatoka ligi ya
Shehe, nimekupa mimi. Usichanganye majina. Kuna Kante na Barakonte.
taarifa tulizokuwa nazo.
We taarifa hizo kakugea nani sasa? Msemaji wa Madunduka ndo alokupa wewe taarifa. Ulitaka waambiaje wana Simba? Wale pale sasa hivi hata wakiletewa Kingwendu Ngwendulile au wakiletewa Nanga. Nanga huyu mchekeshaji. Simba sasa hivi Ahmed Ally akamwambia bwana huyu nimemtoa Uturuki Fenerbahce. Wana Simba wanashangilia. Msemaji kasema. Msemaji kasema. Lakini ni kweli Nanga anaweza kuubonda? Ni kweli Kingwendu anaweza kuubonda? Simba ukiwaletea mchezaji mithili ya Dakota de la Vida. Unaona muonekano wa Dakota de la Vida, the king. Ukimpeleka Msimbazi ukamwona Simba huyu mchezaji katambulishwa kavaa jezi ya Simba. Kwa muonekano wa Dakota anaonekana ni bonge moja la player, wanashangilia wana Simba. Wamezoea kudanganywa. Mchezaji anaonekana uwanjani ndo anasajiliwa. Musa Balakonte kaonekana. Mohamed Doumbia akacheza mpaka Czech Republic, Premier League na wazungu. Level ya kwanza ya mpira wa dunia ni Ulaya. Mnajua Czech nyinyi? Amedaka pita Czech. Mnajua Czech Republic? Mohamed Doumbia akacheza ligi ya Czech. Inawezekana nyinyi mchunguzi sio mjui. Mohamed Doumbia akacheza mpira barani Ulaya kwenye kiwango kikubwa. Anakuja kuuza jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga inauzwa na wachezaji quality. Haitauzwa kavaa sijui dada gani, sijui mshangazi gani, sijui kavaa nani. Kesho inazinduliwa jezi ya mpira, jezi yenye viwango vikubwa, lakini jezi yenye thamani. Thamani gani? Inatokana na kikosi tulicho nacho. Lazima muelewe, timu kama haifanyi vizuri, kuuza jezi ni mtihani. Sasa nimuone mwana Simba anaenda kununua jezi mpya, alafu aivae tarehe 16 tukutane pale. Make msiwaze Simba Day tu. Ukinunua jezi ya Simba mpya, uwaze pia na tarehe 16 kuna ngao ya hisani, unakutana na Yanga ya Pacome Zouzoua, Yanga ya Mohamed Doumbia. Nyinyi wana Simba nawaeleza hadharani, wana Yanga najua tunanunua jezi mpya, tunaenda wiki ya mwananchi. Tukimaliza wiki ya mwananchi tunamtaka mai wetu pale tukamshone, tuvae jezi zetu mtaani vizuri. Jezi mimi mwenyewe Godi Yanga nitakuwa nazo kwa sababu nimeshalipia, nitakuwa na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote unaoona usumbufu kuipata jezi, nicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii. Jezi nitakuwa na, lakini duka la club jezi zipo, makao makuu jezi zinapatikana 24 hours. Mzigo kesho unazinduliwa saa 6 mchana. Kosa wewe sasa uone, ukishakosa jezi ya Yanga, Yanga imemfunga Simba, unavaa nini? Unavaa jezi ya zamani wakati uzi mpya upo. Jamani, asanteni.